Baada ya kuangalia nafsi zote, sawa eh? Nilisema kuwa kwenye nafsi pale tumemaliza, kwa maana ya tumeshaangalia zamir, sawa eh? Zamir nilisema ndio tuliongelea kuhusu shahisi eh? Zamir ndio shahisi, sawa eh? Sasa zamir kazi yake tumeziona na zinafanyaje kazi na viambishi vyake, sawa eh? Na ndio maana tulifika kwenye kila nafsi na viambishi vyake. Ya kwanza ben, tulisema viambishi vyake tukapata, sawa eh? Hivi hapa tumeelewana eh? Alafu tukasema kuna ye na em na me hutumika, sawa eh? Hii kwa nafsi ya kwanza ben, sawa eh? Na tukasema pia tuna nafsi ya pili sen, yani wewe, sawa eh? Hii mimi, hii wewe, sawa eh? Tukasema wewe pia viambishi vyake kuna vya umiliki na ambavyo vinatumika kuelezea, vinavyotumika kuelezea kwa maana ya kama unatolea taarifa kuungia kwenye kitu kinaitwa kitenzi, sawa eh? Kitenzi tulizungumza hilo swala kuhusu kitenzi, sawa eh? Kwa hizi nafsi sen, ben, o, yani wewe, mimi, yeye, kwa Kiingereza ndio zilikuwa zinaitwa noun, sawa eh? Pronoun, I mean, not noun, ni pronoun, sawa eh? Ndio maana hizi zinaitwa pronoun, yani pronoun ndio he or she, you, me, kwa I am, sawa eh? You are, sawa eh? Ndio pronoun. Sasa kwa Kituruki utofauti wake ni kwamba za Kiingereza zenyewe ziko zenyewe, lakini za Kituruki zina viambishi ekleri, sawa eh? Sen tukasema zina umiliki aina mbili, sawa eh? Umiliki wa kwanza ni wa possessive, ni wa umilikishaji ambayo ni un, tukasema in, tukasema un na tukasema na un, sawa eh? Tumeelewana vizuri eh? Na vya pili yake tukasema hutumika ambavyo ni nini? Vya pili yake ambavyo tulisema hutumika kama unaelezea jambo, sawa eh? Sasa hivi tupo kwenye iyelik ili kuangalia kukamilisha ile mifano. Tumeelewana vizuri eh? Sasa tukatoka sen wewe, tukaja o, sawa eh? O tukasema ni nani? O ni yeye, sawa eh? Yeye. Hizi ni umoja tekil ambazo tulishaziangalia hapa, tunafunga sasa. Nilisema hii ndio topic ya mwisho. Kwa hiyo tukifunga hapa tunatoka tunaenda topic inayofuata ili kuangalia nini kinaendelea.